Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa African Football League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika hususan katika nchi ya Tanzania na nchi ya Misri, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 20 ya mwezi Oktoba mwaka 2023, ambapo Simba sambamba na mabingwa wa Afrika klabu namba moja kwa ubora barani Afrika AL Ahly watakwenda kuuzindua mchezo hii mipya ya African Football League. Sasa habari kufikie ni kwamba kupitia kikosi cha timu ya soka ya AL Ahly wameanza kufanya maandalizi ya nguvu kuelekea katika mchezo huu mkubwa wa African Football League, Simba Sports Club dhidi ya AL Ahly. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba kwa sasa tunashuhudia ligi zote duniani zimeweza kusimama kupisha mashindano ya kimataifa, na tunashuhudia katika bara la Afrika kwa sasa michezo iliyopo ni michezo ya kirafiki ambazo mataifa yote yatakwenda kucheza mechi za kirafiki. Sasa kwa upande wa klabu ya soka ya AL Ahly ya nchini Misri, wao wameweza kuwagomea wale wachezaji wao ambao ni tegemeo kuitwa katika timu za taifa. Hii ni kutokana na mchezo mzito ambao upo mbele yao dhidi ya Simba Sports Club, ambapo tunashuhudia mchezaji wa timu ya taifa ya Afrika Kusini Percy Tau ameweza kuzuiliwa kwenda kuitumikia Afrika Kusini, bila kusahau mchezaji wa Mali kiungo mkabaji Aliou Dieng naye pia ameweza kuzuiliwa kwenda kuitumikia timu ya taifa ya Mali, ambapo tunashuhudia AL Ahly wameweza kuviomba vyama vya soka vya nchi husika kuto kuwatumia wachezaji hawa na waendelee kubaki na programu muhimu ambazo kocha mkuu wa kikosi anataka kuzifanya. Kwa hiyo tunashuhudia wachezaji hao muhimu wote wa AL Ahly hawatoweza kwenda kuzitumikia timu zao za taifa, hii ikitokana na mchezo serious ambao wanauchukulia uliopo mbele yao dhidi ya Simba Sports Club. Sasa kupitia Jemedari Saidi naye pia ameweza kuibuka na hoja nzito kuhusiana na wachezaji wa AL Ahly kuto kujumuishwa katika timu ya taifa sambamba na wa Simba Sports Club, akihusisha kwamba na wachezaji wa Simba kama ikiwezekana TFF basi isiweze kuwajumuisha katika matimu yao ya taifa. Hii ni kutokana na kwamba wachezaji wao waendelee kubakia Simba na kufanya program maalum, kwa sababu ukiangalia muda ambao umesalia kuelekea tarehe 20 ni siku chache. Jemedari Saidi ameweza kufunguka na kusema hivi: AL Ahly imezuia wachezaji wake kwenda timu za taifa wapate kujiandaa na mchezo wa ufunguzi wa African Football League. Percy Tau na Aliou Dieng hawatoenda Mali na South Africa, timu za mataifa yao. Misri itacheza mechi ya kirafiki na Zambia pale Cairo, na baada ya hapo kwa upande mwingine AL Ahly wanatarajiwa kuja Dar es Salaam tarehe 17. Sasa ngoja tuje katika hoja ambayo Jemedari Saidi ameweza kuibuka nao. Jemedari Saidi anasema hivi: Tanzania itacheza na Sudani mechi mbili za kirafiki pale Saudi Arabia, na mechi ya mwisho itachezwa tarehe 17 Oktoba, huku mechi ya ufunguzi ya Africa Football League ikichezwa tarehe 20 Oktoba uwanja wa Taifa, Simba na AL Ahly. Kama AL Ahly wachezaji wake kawazuia hata wale ambao ni wa Misri wanaocheza na Zambia pale pale Misri, inaonyesha namna gani wamejipanga na mechi ya tarehe 20. Kitendo cha FA ya Misri kuwakubalia pia kinaonyesha uzalendo na msaada kwa AL Ahly. Akaendelea kusema hivi: Nitashangaa sana kama wachezaji wa Simba watajumuishwa kwenye safari ya kwenda Saudi Arabia kucheza na Sudani, tena mchezo wa kirafiki, wakati wana jukumu tarehe 20 hapa kwa Mkapa. Sidhani hata kama unahitaji kusoma na kumalizia shule ya msingi Mihogoni pale Mtama Lindi kujua kwamba wachezaji wa Simba hawapaswi kujumuishwa ili wajiandae na AL Ahly. Nasikia kesho nasikia kesho wataingia kambini, wacha tuone Maanake sisi soka letu kivyetu vyetu. Huu ni Jemedari Saidi akiibua hoja kwamba akisema siku ya leo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kinaingia kambini, kwa hiyo huenda wachezaji wa Simba nao pia wakajumuishwa. Lakini kwa pendekezo lake amekiomba chama cha soka nchini Tanzania TFF kisiwajumuishe wachezaji wa Simba ili nao pia waendelee kujifua kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa African Football League dhidi ya AL Ahly. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana kitendo cha shirikisho la soka nchini Misri kuwakubalia wachezaji wa AL Ahly kuto kujumuishwa timu ya taifa, na huku wachezaji wao kama Percy Tau sambamba na mchezaji kama Aliou Dieng kuto kuruhusiwa kwenda kutumikia timu zao za taifa. Kama Mtanzania, nini maoni yako kuhusiana na mchezo huu ambao unakwenda kuikabili AL Ahly na Simba Sports Club? Shuka eneo la comment na mimi nitakuja kusoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.